Na mawakili wa waliodhurika na mkasa wa bomu mwaka 1998 jijini Nairobi sasa wanaitaka serikali ya Kenya kushirikiana na ile ya Marekani ili kuondoa vikwazo vinavyozuia kufidiwa.
Wakiongozwa na wakili Philip Msolino, walitaka kamati maalum ya bunge la Seneti kuhusu mkasa huo kuandamana nao hadi jijini Washington DC nchini Marekani mwezi ujao ili washauriane na bunge la Seneti la Marekani kuhusu fidia hiyo.
Mawakili na walioathirika wameridhia mazungumzo baina ya nchi hizo mbili na kuona jinsi gani watakavyofaidika na fidia ambayo bila shaka baada ya kupoteza kesi waliokuwa wamewasilisha hapo awali katika mahakama ya kimataifa dhidi ya Marekani.
We are thinking of September for this committee or representatives of this committee to come to Washington, and we need to start that process now. The second thing is you are their equals, and you are their counterparts, and you are, in a sense, their colleagues in a larger sense than maybe the political sense. It helps to be able to persuade our friends that when they stand shoulder to shoulder with us, bad things happen, we will stand shoulder to shoulder with them. Hard thing to persuade my victims, my clients, right now. But the Kenyan government is in a position to make that argument. I said I'm not a supplicant, and my clients aren't supplicants. We're not begging the U.S. Senate or the House. We're asking them to do what we think is their obligation and what is their opportunity. But I am a supplicant here, and I'm asking you for your help for my clients. So please, if you can help, you're the ones who can get them the compensation that they haven't had for 24 years.